Kwamba kinywa chako kinaweza kukiri mambo na yakatokea. Kila jambo unaloliona watu walilisema ndio likatokea. Ukisikia mtu amefunga kinywa, amefunga kinywa aseme, watu wamekata tamaa kwamba huyu atakufa, si ndio? Kwa hivyo kinywa ni kitu muhimu, kwa maana hata tu kama ni mgonjwa mahututi, lakini vile unavyoongea watu wanapata matumaini, si ndio jamani? Sasa wewe ni mtu gani bubu useme? Kwenye ugomvi na matusi, mkono hivi, utanitambua. Kwenye kukiri maneno ya Mungu hamna. Na shida kweli unavyoniona utabaki na shida. Lakini lazima useme, mimi ni mtoto wa mfalme. Mimi ni mshindi zaidi ya washindi kwa jina la Yesu. Mimi sitakufa, nitaishi nisimulie matendo makuu ya Mungu. Tena uwe gumegume. Shetani hutaniweza, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye duniani. Utaona kwamba unaenda juu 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 zaidi kwa sababu unakiri maneno ya Mungu. Jaribu sana kutafakari maandiko ambayo yanaweza kukusaidia ili siku zote ukumbuke kukiri maneno ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Daudi alivyokuwa mahututi, alivyokuwa mgonjwa kabisa kabisa, akafungua Zaburi 118:17, akatoka nje ya, alikuwa na gorofa nyumba yake, akatoka nje akasemaje? Usifungue, huna haja, nisikilize tu mimi. Akafungua nje ya gorofa lake. Hebu nione hapa, sijui mtaniona kwa ufupi. Akatoka nje akaangalia watu wanavyomwangalia kwa huruma, akasema mimi sitakufa, nitaishi nisimulie matendo makuu ya Mungu. Akapona. Akakuta nini? Akasema naomba msosi. Jamaa kamepona bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Tujaribu kujifungua kwenye maombi yetu ya kila siku na Mungu atatenda. Lakini pia hata ukisoma mwenyewe Mathayo 18:18 mpaka ile 19, nasema lolote mtakalolifunga litafunguliwa, lakini lolote mkilifungua hapa duniani litakuwa limefunguliwa. Si nzuri jamani? Wangapi wana handkerchief? Handkerchief, chukua handkerchief yako afu simama. Chukua handkerchief yako simama. Funga nini unachokichukia? Sema nafunga wachawi, nafunga magonjwa, nafunga umaskini, nafunga kila shida. Semee maneno, semea vile vitu vinavyokuudhi. Nafunga magonjwa, nafunga kuumwa, nafunga matatizo, nafunga shida, nafunga wachawi katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ninafunga, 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 ninafunga kila vifungo
Kwa jina la Yesu. Roho ya magonjwa ifunge kwa jina la Yesu.
Ni saa ya kufunga, funga,
katika jina la
Funga,
funga,
Yesu.
funga roho ya kutozaa,
funga kabisa
Vyote.
roho ya kutoolewa, roho ya
chochote usichotaka
Funga
kupata kosa kazi
kwenye maisha yako.
Sorry, this
katika jina la Yesu. Hiyo roho, hiyo roho, roho ya kukosa
Funga, funga, funga,
Haya, katika jina la Yesu.
kazi, roho ya kutoolewa,
funga katika jina la
Katika jina
roho ya
Yesu.
la Yesu.
kutozaa,
Funga chochote
Roho ya kukataliwa
funga, funga roho ya umaskini kwa
katika jina la Yesu.
unachotaka,
jina la Yesu.
naifunga kwa jina la Yesu.
Tunafunga kila magonjwa,
kinachokutesa.
Roho ya
Funga, funga, funga
kila
kuonewa
kila
magonjwa ya
Funga, funga,
roho
kuonewa
naifunga kwa jina la Yesu.
funga, funga
ya familia.
tunayafunga kwa damu ya
Katika
kwa jina la Yesu.
Yesu, kwa jina la
jina la Yesu.
Hayo
Nafunga
Yesu
magonjwa
magonjwa, nafunga
tunayafunga magonjwa,
funga, funga kwa jina la Yesu.
shida, nafunga kukosa
Hiyo roho ya kukataliwa
tunayafunga kwa damu ya Yesu,
nafunga umaskini,
kamata, funga,
tunayafunga,
nafunga.
kamata, funga kwa jina la Yesu.
tunayafunga kwa damu ya Yesu. Funga
Funga, funga, funga kwa jina la Yesu. Hayo mateso kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu tunayafunga, tunayafunga kila magonjwa, kila magonjwa yanayowatesa watoto wako tunayafunga kwa damu ya Yesu, tunayafunga, tunayafunga sasa kwa jina la Yesu, tunayafunga magonjwa ya kisukari, magonjwa ya kisukari
Kila vifungo vinavyokutesa kamata, funga, usijihurumie kwa jina la Yesu. Funga kabisa, funga kabisa kwa jina la Yesu. Kinachokutesa kwa jina la Yesu, funga, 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 funga,
Funga sasa.
tunayafunga, magonjwa ya presha,
funga kwa jina la Yesu. Hayo magonjwa
Funga, funga.
magonjwa ya presha
kwa jina la Yesu,
Kitambaa chako.
tunayafunga kama magonjwa ya kisukari tunayafunga kwa damu ya Yesu.
hiyo roho ya kukataliwa. Amen.
Acha funga kitambaa chako, funga.